Karibu sana tena katika chaneli yangu na niwashukuru wale ambao mnaozidi kunifuatilia katika mafunzo haya ya graphic designing, na hatimaye tumeweza kufikisha na kuweza kuvuka kiwango cha subscribers 100. Niwashukuru sana wale ambao mmekuwa sehemu kubwa ya kuweza kufikisha hii idadi kubwa ya subscribers, lakini pia nikusihi sana uendelee kulike, lakini pia kushare ili kusudi kuweza kufikisha subscribers wengi zaidi kwa ajili ya kuonyesha upendo kwa mimi ninayetoa hizi tutorials, lakini pia kunipa moyo nizidi kutoa tutorial nyingi nyingi zaidi. Na wale ambao wanaopenda kuwa ma designer au wanatamani sana kujifunza graphic designing, lakini amekuwa akistruggle sana au kutafuta sana sehemu gani wataweza kujifunza vizuri na kuweza kuelewa, basi katika channel hii Vin Pro Media ni channel sahihi au ni sehemu sahihi ya kuweza kujifunza masuala mazima ya graphic designing. Lakini pia kutaka kuwa vizuri zaidi ni bora ukaanza na zile videos ambazo nimekwisha kuzitoa tangia mwanzo ambazo zinahusiana na matumizi ya tools au kuweza kuimaster Photoshop kwa ujumla, na baada ya hapo unaweza kuendelea kujifunza mpaka ukaweza kuwa ni mbunifu mzuri zaidi. Na katika video hii basi nimekuja na tutorial ambayo inahusiana na kuweza kuimaster pen tool. Natambua ya kwamba wengi sana pen tool imekuwa ikiwasumbua sumbua kuweza kuitumia. So nimekuja na suluhisho hilo, hasa hasa wale mabigina wengi imekuwa ikiwashinda namna kuweza kuitumia. Na katika video hii sasa nitakuonyesha ni kwa jinsi gani unaweza ukaitumia. Kitu cha kwanza ni lazima kwanza uweze kufahamu pen tool ni kitu gani. Pen tool kwenye Photoshop cha kwanza inapatikana hapa. Ukilight click hapa unaweza kuona kwamba imeandikwa pen tool, na ukilight click hapa kuna option nyingi, kuna pen tool, kuna freeform pen tool, curvature pen tool, add na hizo zingine nyingi. Lakini mimi nitakuelezea pen tool kwa sababu ndio target ya video hii. Na ukisha click hivyo itatokea kialama kama hiki. Na kuna tatizo limekuwa likitokea, kwa mfano hapa inaonekana hivi, lakini ushangaa mtu ana click lakini haionekani, inakuwa kama hivi. Hapo shida inakuwa ni umewasha caps lock kwenye keyboard yako. Kwa hiyo lazima kwanza uzime caps lock ndio itaweza kuonekana kama hivi. Na baada ya hapo lazima uweze kuijua kwamba pen tool inafanya kazi gani. Pen tool inatusaidia kuweza kuchora maumbo mbalimbali, lakini pia inatuwezesha kuweza kufanya selection ya photo mbalimbali kwenye Photoshop au chochote kile ambacho unatamani kukifanyia kazi. So unaweza kutumia pia pen tool ikafanya kazi ya selection, lakini pia ikatumika kama kuweza kuchora. Kitu cha kwanza ukiangalia hapa, baada ya ukiclick hapa kwenye pen tool, ukisha click hivi, huku juu kuna panel inaonekana. Hapa kuna pen tool yenyewe ambayo ndio hiyo, lakini hapa kuna neno inaonekana limeandikwa path kama hivyo. Lakini kuna kimshale hiki, nikiclick hivi unaweza kuona kuna shape, kuna pixel. So sisi hapa tunaweza kutumia hivi viwili, path na shape. Unaweza kuona hapa pixel yenyewe hairespond, lakini mimi nitaelezea matumizi ya shape na path. Kwa kumbe tumeshagundua kwamba cha kwanza pen tool imegawanyika katika sehemu kuu mbili, ambapo kuna path lakini pia kuna shape. Kwa nitaanza na matumizi ya path kwenye Photoshop. Huku kwingine unaachana napo kama palivyo. Kwa kitu cha kwanza kusudi uweze kuimaster hii pen tool ni lazima kwanza uanze kufanya mazoezi kwenye vitu kama hiki au kwenye kitu kama hiki kinachoonekana hapo. Ya kwamba unapotaka kuweza kumaster pen tool kwenye mfumo wa path ambao ndo nimeanza kuelezea hapa, ni lazima uanze kufuatisha maumbo haya au kwa mfano hiki kitu kilivyokaa hapo. Ukiweza kufuatisha hapo, it means utakuwa vizuri sana kuweza kuitumia pen tool. Kwa nitakuelezea ni kwa jinsi gani unaweza kuanza kufuatiliza hapa au kufuatisha huu mkono na ulivyoshika hivi simu na ukaweza kupata selection iliyo nzuri. Kumbuka kwamba nimeanza na path. Kwa hatua ya kwanza utakuwa na picha kama hivi. Natamani uweze kuimaster pen tool, na nimesema kwamba lazima uanze kujifunza kwenye vitu kama hivi ndio utakuwa mzuri sana kwenye kuweza kuitumia pen tool na itakusaidia sana. Kwa cha kwanza uta click kwenye hii pen tool hapa hivi, hakikisha iko path, usiweke shape. Tumeanza Na path. Kwa baada ya hapo sasa unaweza kuanza kufuatisha hapa. Kwa uta click nukta moja kama hivi na utavuta mpaka hapa, itakuwa imenyoka kama hivyo. Then utakuja hapa hivi. Yep. Sasa wengine huwaga wanaenda kama hivi. Kwa unaweza kuona kwamba ni sawa imepinda lakini haijapinda vile ambavyo inahitajika. Kwa hiyo ambacho unaweza ukakifanya ni kwamba baada ya kutoka hapa click hivi labda mpaka hapa. Yes, mpaka hivyo. Ukiclick hapa afu ukavuta hivi, it means unaweza kuona kwamba inajikunja kama hivyo. Kwa inabidi uanze kuitarget kwamba itajikunjia wapi ili kusudi iweze kufiti hapa vizuri. Kwa utakachokifanya ni kwamba utarudia hapa, utashika shift kusudi iweze kunyosha mstari kama hivi. Baada ya hapo utaklik hivi. Yep, kwa unakuwa unafanya kama hivyo, unavuta tu kidogo na hapa kama hivyo. Yep, unaweza ukatangulizia hapa mbele kidogo. Kwa unaweza kuona kwamba inajikunja kama hivyo. Kama huoni vizuri, basi nakushauri kwamba ni vyema ukawa una zoom. Yep. Kwa unaweza ukazoom hivi na ikakaa kama hapa, then ukaanza kupitisha kama hivyo. Utashika shift itanyosha mstari kama hivyo, then hapa kama hivyo, unaweza ukafuatiliza kama hivi na ikiwa inaweka selection kama hivyo. Kwa hapa parefu ya, kwa mfano umefika mpaka hapa, kwa uta click mpaka hapa, ya inakuwa imenyoka kama hivyo. Na baada ya hapo nita click hapa afu nitavuta hivi. Kwa unaweza kuona kwamba nikiclick afu nikavuta inaweka mkunjo kama hivyo. As you can see, kama unaweza kuona hapo hivi. Kwa hapa nita click mpaka hapa, then nitakuja mpaka hapa kama hivi. Kwa unafatisha kama hivi. Yeah, it means ukiweza kufuatiza hapo, it means utakuwa vizuri kwenye kuitumia hii pen tool kwenye Photoshop. Kwa kama hapa palivyojikunja hivyo, uta click hapa, then usiachie, unavuta tu kidogo kama hivi. Na hapa pia it means ukiclick hivi hauwezi ukavuta. Kwa lazima ukisha click hivi kwenye mouse usiachie, unavuta kidogo kama hivyo. So kisha unalengesha hapo hivi, utakuja hapa juu kama hivi. Kwa ukiona kwamba una click hivi inaweka kinani hivyo, unaweza uka control Z hapa iliponyoka sana, ukashika alt kwenye keyboard afu ikakata hivi. Nitakuja kuendeleza hapa hivi. Yep, kama hivyo. Kwa utapandisha juu kama hapo. Kwa kama hapa hivyo hivyo, hapo unaweza ukashika alt ukarudisha nyuma ikakata hivi, inakuja inaanzia kama hapo. Kwa ni simple kuweza kuitumia hii pen tool. Yeah, hapo ni kwa njia ya path, kwa imetusaidia kuweza kufanya selection. Kwa utavuta kama hivyo, utakuja na hapo utavuta kama hivi. Yaani ukisha click usiachie. Kuna hapo uta click hivi. Yep. Kwa labda ukiona kwamba imefanya sana, unashika control hivi, unarudisha hivi. Kwa unaweza kuona hapo unaifitisha kama hapo. Then kutoka hapa kuja hapa utashika shift itanyosha mstari kama hivyo. Then hapo kisha hapa kama hivi. Yeah, usichoke. Yeah, kama hivyo. Kwa hapa nita click alafu nita click hapa alafu nitavuta kidogo kama hivi. Yeah. Then hivyo kunaweza kuona kwamba na yenyewe inapinda kama hivyo. Yeah, technique nyingine usiziachanishe sana hizo dot, unazishika kwa ukaribu kidogo na kuna zipanganisha kwa ukaribu kama hivi. Kama hivi. Yeah, kama hivyo. Yeah, kwa utajikuta kwamba selection yako inatoka vizuri pasipokuwa na shida. Hiyo ndo namna ya kuweza kutumia path kwenye pen tool.
Kama hivi. Yep. Kwa kama hapa nitazipanganisha karibu karibu hapa, nitavuta tu hivi. Yeah, nitaitoa hapa nje kidogo kisha nitavuta kuelekea hivi. Kwa unaweza kuona kwamba inapinda. Then nitashika alt, nitairudisha hapa, nita click hivi, it means itakuwa imekata. Hapa pia nitaweka hivi kama hivyo. Na kisha baada ya hapo nitakuja kuunganisha. Kwa nikiunganisha unaweza kuona kwamba tumeweza kufanya selection kama hivi inaweza kuonekana hapo. Kwa hiyo ndio namna ya kwanza kuweza kutumia pen tool kwenye section au kwenye part ya path. Na baada ya hapa kumbuka kwamba tumesema tunaweka selection. Kwa ikiwa hivi vimeconnect hivi, uta right click tu hapa pembeni hivi kwenye point moja wapo tu uta right click, iwe ni huku au huku, uta right click hivi. Kisha right click itakuja hii option. Kisha utakuja hapa ilipoandikwa make selection, uta click hapo. Itakuja hivi, kisha hapa kwenye feather radius iko 0. Vingine vyote viache kama vilivyo, wewe sema tu okay kama hivi. Kwa unaweza kuona kwamba imeshaweka nini selection kama hivi. It means hapa hii picha unaweza ukaihamisha ukaiweka pale ambapo wewe unahitaji. Kwa mfano unaweza kuona hivi, nikibeba nitaiweka hapa. Yeah, it means pen tool imeweza kutusaidia kuweza kufanya selection kama hivi unavyoweza kuona. Kwa hakikisha sana unapotaka kuanza kuitumia pen tool, hakikisha umeanza kufuatiza michoro kama hii, kama nilivyoonyesha hapo, ndipo utaweza kuimaster pen tool vizuri. Kwa hiyo unakuwa na click, unavuta pale ambapo una mkunjo na click unavuta. Kwa maana halisi ni kwamba nilivyokuwa nakifanya hapo, naweza nikachukua hii pen tool basi nisitumie huo mchoro. Nikasema sasa nichore kutoka hapa mpaka hapa. Nikitaka mstari huu unyoke, it means nitashika shift afu nita click hivi. Unaweza kuona kwamba mstari umenyoka kama hivyo. Lakini nikataka huu mstari ubendi hapa, cha kufanya hapo it means nikisha click kama hivi mara moja pap, nita click hapa, let's say hapa, lakini nikisha click hivi kwenye mouse siachii, nita drag hivi. Unaweza kuona kwamba kuna mstari unatokea kama hivyo. Sitarudi hivi, it means hapa itakuwa inaweka mkunjo mbaya. Kwa cha kufanya hapo, ikiwa hivi hivi, nitashika alt, naweza nikarudisha huu mstari kwa kuclick hapa katikati, pap, ikawa imekata huo mstari, na kisha nikaja kuchora mstari mwingine kwa huku. Kwa unaweza kuona kwamba inakuwa haijaniwekea ule mkunjo uliokuwa ni mkali sana, kwa sababu sikuwa nataka iwe hivyo. Kwa cha kufanya hapo, utashika alt, utaklik hapa katikati hivi, then utavuta huku na utapindisha tena hivi. Yep. Utaklik tena hapa alt, utashika hivyo, utavuta hivi. Yep, kama hivi. Utashika alt, utaklik hapa, utapeleka hivi. Yes, kama hivyo. Yes, maybe hivi. Utaklik tena hapa hivi, utakuja kuunganisha labda hapa. Kwa unaweza kuona kwamba shape ambayo itatokea ni kama hiyo. Yep, kuliko ni ile kuchora kama hivi, unakuwa unaweka weka. Kwa hiyo inakuwa inatoka vibaya. Kwa hiyo unakuwa unashika alt, kiklik hivi, hakikisha unapotoka hapo kuja hapa usiachie mouse, unavuta tu hivi. Kishavuta unapindisha unavyotaka. So huu mstari umezidi, unafanyaje? Unashika alt hapa, unarudisha huku, then hivyo itakuwa hivyo. Alt tena hapa, yep, itakuwa hivyo. Then ukitaka hapa labda huu mstari uinuke kidogo, kwa utashika control kwenye keyboard, itabadilika, itakuwa hivi. Kwa unaweza ukaubeba huo mstari kama hivyo. Ya, na hayo ndio matumizi ya pen tool kwenye masuala mazima ya path. Kwa kitu kingine hapa nitakuja kuelezea matumizi ya pen tool kwenye shape sasa. Kwa sababu mara ya kwanza tumetumia kwenye path kama hivi, imefanya selection, lakini sasa nitakuelezea kwenye shape. Kwa nita click hivi, kisha hapa nitakuja kubadilisha, nitaweka shape.
It means shape, it means inakuja kunisaidia mimi kuweza kuchora nini? Kuweza kuchora maumbo mbalimbali shape, kama nilivyokuambia mara ya kwanza kwamba pen tool inatusaidia kuweza kuchora shapes mbalimbali ambazo pia hata kwenye Photoshop zipo chache sana, kama hivyo unaweza kuona hapa kuna hii rectangle, ellipse. Kwa unaweza kutaka nyingine hapa lakini zisiwepo. Yeah. Kwa utatumia pen tool kama hivi, uta click hapa, kwa hapa hakikisha inakuwa ipo kwenye shape, na baada ya hapo uta click hapa, uta click na hapa hivi kwa kushika shift kama hivi, mstari unakuwa unanyoka, na hapa nitaweka hivi. Kwa it means hapa imesha fill kama unavyoweza kuona hapa. Kwa hapa nikibadilisha fill inakuwa ni shape direct kabisa. Kwa unaweza kuweka rangi yoyote ile ambayo unahitaji wewe mwenyewe kama hivi. Yeah, na ikawa shape kama hivi ambayo tulivyochora hapo. Yeah, na ukaweza kuiduplicate pia kama hivi. Yeah, kwa hiyo ndo namna ya kuweza kutumia pen tool kwenye shape. Ni simple kabisa. Kwa hiyo inakusaidia kuchora maumbo mbalimbali kama hivyo, au mtu mwingine anaweza akachora hivi, kavuta hivi, kavuta hivi, ka click hapa. Yep. Unaweza kashika alt karudi nyuma hivi, kashika shift hapa kwa mstari mnyofu kama hivyo, na hapa na hapa ka connect. Kwa hii tayari ni shape. It means hapa kwenye fill kama unaweza kuona hapa na rangi nyeupe. Kwa hiyo nikija ku fill rangi unaweza ukaona imetokea shape kama hii, ambapo hii kwenye Photoshop hapa haipo. Kwa hiyo unaweza ukaidesign wewe mwenyewe kwa kutumia pen tool shape yote ile ambayo unahitaji na ikaweza kutokea. Mwingine akafanya hivi hapo, akaklik hivi, lakini pia akafill rangi kama hiyo. Kwa hiyo hapo unakuwa umeshatengeneza shape kama hii. Ya, na ukaweza kuongeza vitu vingine, labda ukaja FX ukapiga stroke, kwa sababu imeshakuwa shape kabisa. Kwa hiyo you can use it free, unaweza ukaitumia free kama vile ambavyo unahitaji. Kwa hiyo unaweza kuona hapa nimeweka stroke kama hiyo, kama unaweza kuona hivyo, kwa sababu imeshakuwa ni shape kabisa kama hivyo. Badala ya kuja labda hapa kwenye shape kama hii ukavuta hivi ukachora kama hivi, alafu nikasema labda rangi kama hii, alafu nikarudi hapa kwenye curvature pen tool, kwa naweza nikai adjust kidogo kama hivi, nikasema yes, na hapa nikaipandisha hivi. Yeah, unaweza kuona. Kwa unaweza kutumia njia kama hiyo, lakini pen tool inaweza kukurahisishia kuweza kuchora tu na kuweza kufanya kazi zako chap chap kama hivyo. Uta click hapo, utavuta hivi, utakuja huku kama hivyo, unda kama hivi, utashika alt hapa, utarudi hivi, uta click hapa, uta click hapa, uta click na hapo, kisha hapa tu uta fill pasipo kupitia hiyo njia ya kuchora shape, kisha ukaanza kuigeuza kama hivyo. Kwa hiyo inakuwa imeweza kusaidia kama hivyo kuweza kuchora maumbo mbalimbali kama hivyo. So cha msingi cha kuweza kumaster ni kwamba unaweza kuitumia vipi pen tool. Kama unataka kuchorea shape ni kama hivyo nilivyoelekeza, lakini pia kama unataka kutumia kufanyia selection ni kama vile ambavyo nilielekeza hapa. Kwa ni kwa makini tu jinsi ya kuweza kuifuatiliza. Kila penye mkunjo una click unavuta, inaweza ikabend. Ukiona imepitiza sana, basi unatumia control kwenye keyboard na ukaweza kuirudisha. So na huo ndio mwisho wa tutorial hii ya siku ya leo. Basi kama tutorial imekusaidia, usahau kusubscribe, kulike, lakini pia kucomment.